Ya pekee ya Sabato ya uimbaji, kwaya ya Ilala ilikuwa na huduma ya pekee ya kuweka wakfu DVD yake. Na siku hizi kwa kweli kama kanisa la Adventista wa Sabato hatusisitizi kabisa kabisa kabisa. In fact tunakatisha tamaa ile staili au mtindo wa zamani wa kuzindua kwa namna ya kugharimika kwenda kwenye maholi au kwenye ukumbi fulani kufanya zoezi ambalo ni ghali, ambalo linasababisha sio tu kwamba fedha inapotea, muda unapotea, na kwa namna ambayo inakuwa ni muonekano, ni show display, badala ya kuwa na huduma ambayo kwa kweli ukiifanya kwa namna iliyo sahili ina mguso unaokwenda mbali sana. Hivyo huduma inapofanyika kwa namna hii ya kuweka wakfu, tumejifunza ya kwamba Mungu anaweka mkono kwenye kile kitu kinachowekewa wakfu. Kinachowekwa wakfu kinakwenda mbali kwa sababu Bwana anaenda nacho. Na huduma ya leo iliyofanyika ndiyo hiyo. Wekwa wakfu DVD ambayo ni nzuri. Kwaya inaimba kwa mfumo, mtindo mzuri sana wa kumtukuza Bwana. Utaalamu wao uko juu kwa kweli. Na wengi wanaojua kwaya Ilala wanakubaliana nami ya kwamba kwaya Ilala ni moja ya kwaya ambazo zimebarikiwa kwa utaalamu mzuri sana katika fani ya uimbaji. Kuimba kwa ufahamu na kwa utaalamu. Huenda hawatumii vyombo, hilo ni dhahiri, lakini hilo sio sababu ya kusema ya kwamba kuna upungufu wowote. Wako vizuri kama walivyo, na hiyo nilikuwa naongea nao si muda mrefu ya kwamba huo ni utambulisho wao pia ambao umekaa vema.